Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Lakini niwaambie kwa mwaka huu bajeti ya mwaka jana ilikuwa karibu bilioni 467, mwaka huu tumeweka bilioni 500 ili vijana wengi zaidi waweze kuingia katika vyuo vikuu. Kuhusu ujuzi, hatua mbalimbali zinachukuliwa ikiwemo kujenga vyuo vya ufundi kwenye wilaya na mikoa. Aidha, tumeanzisha vituo mahiri vya mafunzo kwa taasisi za elimu ili kuzalisha vijana wenye uwezo unaohitajika, ambapo kiasi cha dola za Kimarekani milioni 75 kimepangwa kutumika katika bajeti ijayo. Vituo hivyo vya umahiri ni pamoja na taasisi ya teknolojia Dar es Salaam itakayobobea katika masuala ya tehama na taasisi ya teknolojia ya hapa Mwanza itakayobobea kwenye masuala ya ngozi. Chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji kitabobea katika taaluma ya anga, wakati chuo cha ufundi Arusha kitabobea katika nishati jadidifu. Aidha, mtakumbuka kuwa juzi wakati nikizindua mtambo wa dhahabu nilimweleza Waziri wa Madini kukiimarisha chuo cha Jemolojia Tanzania kilichopo Arusha ambacho kinatoa mafunzo ya ngazi ya cheti na diploma katika fani ya teknolojia ya madini na usonara, utambuzi wa madini ya vito, ukataji na ung'arishaji na utengenezaji wa mapambo na urembo. Lakini pia kwa mnasaba huo huo na kwa kuwa tunatoa uzito wa kutosha kwenye michezo, sanaa na mambo yale, chuo cha Bagamoyo nacho tutakipa hadhi inayostahiki. Vile vile nimwagize Waziri wa Michezo, Habari, Michezo na Utamaduni kuanza kufikiria akademi za michezo katika mikoa. Nimekusikia umetutajia hapa kuna jambo kubwa utakalolijenga, lakini lile litakuwa ni moja na litakuwa kwenye mkoa mmoja, aidha Dar es Salaam, Dodoma au popote mtakapoamua. Lakini mkijenga akademi za michezo mikoani zitasaidia kukuza vipaji katika mikoa ile. Vile vile serikali tangu mwaka 2016-17 inatekeleza programu ya kitaifa ya kukuza ujuzi ambapo mpaka sasa vijana 65,598 wamewezeshwa kupata ujuzi wa kujiajiri au kujiajiri katika fani mbalimbali katika sekta za utalii na ukarimu, ujenzi, tehama, kilimo, biashara, ushonaji wa nguo na viwanda kadhaa vya usindikaji. Hivi sasa vijana wengine 14,440 wanaendelea na mafunzo ya kukuza mafunzo katika vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi. Sambamba na hayo, mtakumbuka kuwa wakati nikilihutubia Bunge niliahidi kuwa serikali itafanya mapitio ya mitaala yetu ili elimu tunayoitoa iwawezeshe wahitimu kupata ujuzi na stadi za kazi. Ndugu vijana na ndugu wananchi, ukosefu wa mitaji ni changamoto nyingine au changamoto kubwa inayowakabili vijana. Tatizo hili linatokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosa vigezo vya kupata mikopo kwenye taasisi za fedha, kukosa taarifa za wapi wanaweza kupata mikopo, lakini pia vijana wenyewe kushindwa kutumia fursa zilizopo. Katika kutatua tatizo hili la mitaji, serikali imeanzisha mifuko na programu mbalimbali za kuwawezesha vijana ikiwemo mfuko wa maendeleo ya vijana ambao mpaka sasa umetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 430 ambayo imewanufaisha vijana 6,293. Programu ya ujasiriamali kwa vijana wa elimu ya juu ambapo vijana 8,736 wamenufaika na ruzuku au mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 5.6. Sambamba na hayo, serikali kupitia 10% ya halmashauri imekuwa ikitoa mikopo kwa vijana, na kwa bahati nzuri vijana wako kwenye makundi yote.
Ukizungumza kundi la wanawake kuna vijana, ukizungumza kundi la wanawake wa vijana wenyewe ndiyo kundi lao, lakini ukizungumza kundi la wenye ulemavu vijana wamo pia. Kwa vijana wanafaidika katika makundi yote matatu. Lakini niseme tu kwa hapa Mwanza kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 679 nimeambiwa kimetolewa kwa wanufaika 2112. Sasa vijana wa Mwanza, kaeni mjiulize zimekwenda wapi na zilikokwenda, je, wanarudisha hii mikopo ili ziweze kuzunguka? Hiki ni kiasi kikubwa cha fedha kiweze kuzunguka kisaidie vijana wengi zaidi. Lakini pamoja na jitihada hizo na kuwapatia vijana mikopo, natambua kwa tatizo la mitaji kwa vijana bado lipo na bado ni kubwa. Na katika hilo nataka kutumia fursa hii kuwaarifu kuwa majuzi nilifanya mazungumzo na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Adesina, ambaye katika mazungumzo yetu tulikubaliana na kuahidi kwamba atanisaidia kwanza kuongeza idadi ya vyuo vya amali au VETA, vyuo vya VETA, lakini pia kwa pamoja serikali na mfuko huu tutaanzisha benki ya ujasiriamali kwa ajili ya vijana. Benki hiyo itaanzishwa hapa nchini. Kuanzishwa kwa benki kutasaidia kutatua tatizo la mitaji kwa vijana. Ndugu vijana na wananchi, changamoto ya nne inayowasibu vijana ni kukosa maeneo ya uhakika na mazuri ya kuendesha shughuli zao. Na hapa nawazungumzia zaidi watoto wangu wa machinga, wa mamalishe na wote wale wengine wanaofanya biashara ndogo ndogo. Sasa ili kukabiliana na tatizo hili, serikali inatumia pesa nyingi sana kujenga masoko katika kila mkoa, lakini pia kujenga stendi, tukiamini kwamba maeneo haya tutatenga maeneo ya kuwaweka vijana wetu wa biashara ndogo ndogo, mamalishe na wamachinga. Lakini pia tumehimiza halmashauri kutenga maeneo maalum, maeneo ambayo yanafikiwa na watu, ili vijana hawa waende wakakae na wafanya biashara zao bila bugudha. Niliona juzi pale Morogoro vijana na wajasiriamali wadogo wadogo wametengewa maeneo mbali na watu wanakofika, na kwa sababu walikotengewa hawauzi, wamerudi maeneo yale ambayo waliondoshwa. Na niliona mgambo wakienda kuwavamia, kuwapiga na kuharibu vitu vyao. Nimesikitika sana na lile tokeo, na niseme hapa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa eneo lile hawana kazi, kwa sababu kuna njia nzuri zaidi ambayo wangeitumia kusema na wale na wakawaondosha kwa usalama, si picha ile iliyojionyesha kwenye TV. Kwa hiyo nakuagiza Waziri wa TAMISEMI ulisimamie hilo. Vijana oye! Katika hatua nyingine, ndugu zangu, mnaelewa kwamba serikali ilitoa vitambulisho maalum kwa wajasiriamali wadogo ili kuwawezesha kufanya shughuli zao bila bugudha. Lakini natambua kilio cha wajasiriamali wadogo kwamba vitambulisho hivi vinahitaji kufanyiwa marekebisho. Nasi serikali tunajipanga kwenye hilo, kuvifanyia marekebisho ili mjasiriamali Anapotumia kitambulisho, taarifa zake nyingi ziwe kwenye kitambulisho chake. Kwa serikali tunajipanga kwenye kufanya hilo pamoja na hatua nyingine mbalimbali zitakazowafanya wajasiriamali, vijana wanaojiajiri na wafanya biashara ndogo ndogo waweze kufanya kazi kwa kufuata sheria, lakini pia bila bugudha. Mambo ya bodaboda na mengine yalishasemwa, lakini nitumie fursa hii kuwasihi sana wanufaika wa vitambulisho hivyo vya ujasiriamali.